Hali halisi niliyoiona ni pori ambalo kwa kweli lilitakiwa liwe ni shamba la chai. Nimeenda kule, unaingia kama nyie mnavyofahamu, unaingia kuna kivuli, ile miti ya michai ishakuwa mikubwa, haifai. Na wameniambia wataalamu, ili kuweza sasa kuvuna lazima ukate chini kwa utaalamu uanze kuchipua upya. Na nimeambiwa ni hekta ambazo ziko kwenye estate 3600, na bado kuna maeneo mengine mengi ambao wakulima wanaweza bado wakalima chai. Tukaendeleza, nimeliona, nimetembelea jumba hili, sio kiwanda. Nimetembelea jumba, nimeangalia humo ndani, na mashine ambayo iliwekwa humo haijawahi kufanya kazi. Na Mwalimu Kihwaga amekuwa makini sana kusema, wanasema tumepewa kiwanda tumeshindwa. Hawajapewa kiwanda, ni jengo na mitambo chakavu ambayo haikuwahi kufungwa ikafanya kazi. Kwa hamjashindwa. Na angalia trekta lile pale, Massey Ferguson. Matrekta yanaishi miaka mingi sana,
Sana. Neno jipya kabisa.
lakini hili linaonekana sasa katika mazingira yetu halifanyi kazi. Ndio unaona gari limefunikwa pale. Nguvu za wakulima. Kwa hiyo mheshimiwa, nimeona hali halisi, ulichoniitia nimekiona, na sasa naondoka nikiwa naelewa zaidi kuliko ile ya kusikia tu. Wanasema ona uelewe. Mimi nilikuwa nasikia na kilolo nilikuwa najua kwa sababu nimesoma kwenye makaratasi, nimesoma taarifa, na lazima niseme taarifa nzuri ya changamoto nimeisikia kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Jafet, huyu hapa, ambaye siku zote yuko tayari kuanza kazi. Hii michakato hapa katikati imekuwa ikikwama, na lazima niseme kwa sababu watu wengi wanalalamika Benki ya Maendeleo ya Kilimo hatuioni, lakini mimi bahati nzuri kila nikienda nikimwambia tafadhali twende, yumo, na kila ninapoenda mahali watu wanasema tumewahi kumuona. Kwa hiyo nakupongeza sana ndugu yangu Jafet, usife moyo, uendelee hivyo hivyo. Kwa hiyo benki iko tayari, tuanze hapa sasa. Niwaambie, nilikuwa naongea na mkurugenzi wa bodi ya chai hapa, nikamweleza, hebu nikumbushe takwimu uzalishaji wa chai Tanzania kwa sasa hivi tunazalisha kilo milioni 37 kwa mwaka, na hizo ni pungufu ya kile tunachoweza kuzalisha kwa yale mashamba ambayo yanafanya kazi, kilo milioni 37. Na amesema vizuri, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuambia twende kwenye kilo milioni 60 kwa mwaka za chai. Sasa hivi tuko milioni 37. Pesa za kigeni tunazihitaji, wakulima wanahitaji fedha, mashamba yapo, soko la chai halijawahi kuwa na shida, lakini bado tumekwama kwenye milioni 37. Nchi ya Malawi ni ndogo kwa eneo sana, takriban mkoa hapa kwetu, inazalisha chai tani milioni 46. Malawi inatushinda kuzalisha chai. Tanzania tuna eneo kubwa zaidi la kuzalisha chai kuliko Malawi mara 10 na zaidi. Tanzania tunahitaji fedha ya kigeni. Tanzania tunahitaji wakulima wetu wapate fedha ili watoto wasome vizuri, maisha yaende mbele. Lakini tumeachwa na Malawi kwenye kilimo cha chai. Labda tunajisahau kwamba tuna mambo mengi Tanzania. Tuna pamba, tuna kahawa, tuna korosho, tuna tumbaku. Sasa hizo baraka alizotupa Mungu tusipozitumia vizuri hapa, hata tukaishi kwa uadilifu, tukienda huko kwa kwenda, anaweza akatutupa na kule kubaya.
Kwamba nimewapeni kila kitu, mmezembea, sasa hamstahili hata huku kwenye utukufu. Labda tunajisahau kwa sababu tuna mambo, Mungu kabariki nchi yetu. Sasa tunajisahau kwenye korosho. Ukienda kule unajua mti mmoja unatakiwa utoe kilo 35, tunapata kilo 10. Tunajisahau. Tukienda kwenye pamba, ekari moja inaweza katoa kilo za pamba 1000, tunapata kilo 200, kilo 350. Tunajisahau. Kwa hiyo hapa napo tumejisahau. Kwa hiyo Malawi inatushinda. Nchi ya Rwanda haijaanza sana kwenye mambo ya chai, inakuwa kwa kasi kuliko nchi yoyote eneo hili katika uzalishaji wa chai. Na sasa hivi Rwanda tayari wanazalisha kilo 24 milioni kwa mwaka. Kwa hiyo sisi tuna hizo 37 milioni, wao wana 24 milioni na wanatufikia na watatupita tukiendelea kubaki hivi tulivyo. Hela tunazihitaji. Tunataka watu wapate fedha, wakulima wapate fedha. Tunataka viwanda. Tanzania ya viwanda tumesema. Na viwanda vingi vitatokana na malighafi inayotokana kwenye kilimo. Kwa hiyo tuna kilimo, tuna mashamba, hayo tumeyaacha. Sio makosa yenu. Sio makosa yenu. Hatujafanya kilichotakiwa kufanyika kuhakikisha juhudi zenu sasa zinazaa matunda. Sasa Rwanda itatupita na tutakuwa tunanungunika tu, oh, Tanzania, Tanzania itatupita. Kenya wanazalisha tani milioni 500. Sisi milioni 37. Wao sio milioni 100, sio milioni 200, sio milioni 300, milioni 500. Na tunaposema tunataka tujenge uchumi, uchumi ukue, kuna uwezekano wa uchumi kukua bila kupata maendeleo. Yaani miji ikawa mikubwa, manyumba yanang'aa, magari mazuri, maisha ya watu yasinyanyuke. Namna ya kunyanyua maisha ya watu ni kwenda kule shughuli wanazozifanya kuhakikisha kwamba na wenyewe wanabebwa. Yaani hatuwezi kujenga uchumi huu tukasema ni uchumi wa kati, mashamba haya ya chai hayafanyi kazi, alafu tukatarajia wananchi hapa kweli watafaidi uchumi wa kati. Kwa hiyo na mimi nimeona na tumepewa jukumu na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kupitia hicho serikali imeingia madarakani. Kwa chama kimetoa maelekezo, lazima tufikie kilo ngapi? Milioni 60. Na waziri wa kilimo ndio mimi.
Waziri oye!
Waziri wa kilimo ndio nani? Jukumu hilo liko mabegani kwangu, kwamba walau ikifika 24, 25, walau basi tufikie lengo hilo ambalo si kubwa. Hapa Kilolo nimemwomba mtaalamu aniandikie, tukifufua mashamba haya ya chai tunaongeza kilo milioni 14, 15, si ndio bwana? Milioni 14, 15 jumlisha hapo 37, hatujasogea. Kwa hiyo mimi nalibeba kwa sababu nina maelekezo kutoka juu na nina maelekezo kutoka kwa wananchi ambao nyinyi ndio mmetuajiri kwa kutuchagua madarakani. Hilo moja. Lakini tulivyoenda Noski kutembelea nao akasema wana uwezo wa kuzalisha zaidi. Wanachohitaji umwagiliaji na mashine ya kuvuna. Ndugu yangu TADB niliongea naye, amesema anakwenda, unaenda lini? Wiki ijayo anaenda kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazalisha chai ya kutosha wauze. Nachosema hivyo ni kwamba ningetaka Unilever awe kati ya makampuni ambayo yatataka kuja kuweka viwanda. Mmeniambia hapa panaweza kuwa na viwanda vingapi? Viwanda vingapi? Walau hata Unilever aje, kwa sababu anavyofanya vizuri kule, akija hapa atafanya vizuri vile vile. Lakini tutaendelea kutafuta watu wengine waje. Na mwalimu tutaongea. Tunachohitaji hapa ni wakulima wauze chai, au sio jamani?
Wakulima wafanye nini?